Wabarakatuh. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amekusudia kuziboresha tabia zetu ili tuwe na thamani katika jamii zetu. Mwenyezi Mungu amekusudia kuziboresha tabia zetu ili tuwe na thamani katika maeneo yetu ya kazi, katika familia zetu na katika jamii zetu ambazo tunazoishi nazo. Na kuwepo kwetu hapa na kupata mafundisho haya ni dalili tosha ya hili. Tunachowajibikiwa sisi ni kumshukuru Mungu kwa kuyafanyia kazi haya mafundisho, kwa sababu hatujui nini kitakachokuja kujitokeza mpaka Mwenyezi Mungu ametuleta tupate mafundisho haya. Tabia zako njema ndizo zilizobeba thamani yako. Huna tabia njema, huna thamani. Na mwanadamu anapokosa thamani, kajiondoshea maana ya kuwepo kwake, kwa sababu ni Mungu alianza kumtukuza. Anatakiwa aibebe hiyo thamani kwa kuwa na tabia njema. Somo lililopita tulikuwa tunaangalia namna tabia ya mwanadamu inavyopatikana. Tuseme tulikuwa tunamtazama mwanadamu kwa nje, namna anavyoingia katika tabia. Tukataja kuna kuiga, na hiki ni kianzilishi cha tabia. Halafu kuna kukariri ile tabia, kairudia rudia, na hiki ni kiimarishi. Halafu kuna msukumo ambao unamfanya sasa awe ana tabia fulani. Leo kwa dakika hizi ambazo tutakazozitumia, tutamtazama mwanadamu kwa ndani mpaka anaiga kuna nini ndani, mpaka anaiga, mpaka anakariri nini kimefanyika ndani, mpaka anakariri, mpaka unapatikana msukumo. Tuliahidi kwenda taratibu mno ili tuwe tunafuatilia, tuhifadhi, tuelewe vizuri. Naamini tukielewa vizuri kwa namna tunavyokwenda kidogo kidogo, kuna matarajio ya kufahamu vizuri na kubadilika. Lakini sio sisi tu, bali tuwabadilishe na wenzetu, tuwafundishe na wenzetu. Nia yako ya kumfundisha mwenzio na juhudi zako basi ni hatua ya mabadiliko yako na wewe pia. Kwa leo tutazame nguvu ambazo huchangia kusukuma tabia za mwanadamu. Zipo nguvu nne ambazo huchangia kusukuma tabia za mwanadamu. Nguvu ya kwanza ni nguvu ya akili. Akili yako ni nguvu ya kwanza inayochangia kusukuma tabia zako. Na akili ikiimarika vizuri, ikapata maarifa ya kutosha, kazi yake kubwa ni kufahamu mambo kwa hakika yake. Utakuwa una uwezo wa kuyafahamu mambo kwa hakika yake. Utakuwa una uwezo wa kumfahamu mtoto, utakuwa una uwezo wa kumfahamu mkubwa, utakuwa una uwezo wa kumfahamu mwanamke na mwanamume. Lakini vile vile akili ikiimarika vizuri, utakuwa na uwezo wa kutenganisha kati ya mambo mazuri na mabaya. Utakuwa unajua hili ni zuri na akili itatoa msukumo wa kulitenda.
Na utakuwa una uwezo wa kufahamu kwamba hili ni baya, kwamba nikimfanyia huyu hili atakasirika, na utakuwa una uwezo wa kujiepusha. Lakini vile vile akili ikiimarika itakuwa ina uwezo wa kuchunguza vyanzo vya mambo. Uwezo wako wa kuchunguza, kufuatilia, kufikiri, kutafakari utakuwa ni mzuri sana. Kwa hivyo akili ni nyenzo muhimu sana. Kama tutaiimarisha kwa maarifa, itatusaidia kuboresha, kutengeneza tabia zetu, na ndipo thamani yetu itanyanyuka. Lakini akili hii ikitumika vibaya, kwamba umeshakuwa na maarifa ya kutosha, una uwezo wa kufikiri, lakini ukaamua kwa makusudi kuitumia wewe vibaya hiyo akili. Na tunaposema kuitumia vibaya, tunamaanisha ukajihisi kwamba wewe una akili nyingi sana kuliko wengine. Hisia hiyo ikikutawala kwamba wewe una akili nyingi sana, wewe una maarifa mengi sana kuliko wengine, akili hii itakupelekea wewe uwadharau watu, na huo ni mwanzo wa tabia mbaya. Utajitenga, utakuwa huchanganyiki na wenzio, utakuwa hufikiki, utakuwa hushauriki, na hiki ni chanzo cha tabia mbaya. Lakini chanzo chake hasa ni matumizi mabaya ya akili, kwamba wewe umeimarika, una elimu na ukapata hisia kwamba wewe una akili nyingi zaidi kuliko mwingine. Kwa hiyo utakuta kuna watu wana maarifa ya kutosha, lakini wao ndio vyanzo vya tabia mbaya katika maeneo husika. Ni kwa sababu akili zao wamezitumia vibaya kwa kuleta hiyo hisia. Amekuwa hafikiki, watu wanatamani wamfikie, wapate mchango wake, lakini kwa muonekano wake na namna alivyojiweka na namna anavyojihisi imekuwa vigumu kufikika, na hatimaye wengine nao wanaharibu. Lakini wataalamu wanasema imani ya Mungu inasaidia kuitibu hii akili. Ikifikia pahala unajihisi kwamba wewe ni bora zaidi, una akili nyingi zaidi, basi jirejeshe katika hali ya kawaida kwa kumwamini Mungu kwamba ndiye aliyekupa hiyo zawadi, na amekupa kwa sababu maalum uwasaidie wenzio, na upo katika ukaguzi wake Mungu, upo katika ufuatiliaji wake, na yawezekana ukiitumia vibaya akakunyang'anya hiyo zawadi na kumpa mwingine. Kwa hiyo utakuta imani nayo hapo inachangia kuifanya akili ikae katika ustawi wake mzuri na hatimaye ichangie tabia njema. Na kwa upande wa pili, kama mtu hakuimarisha akili yake kabisa, hana maarifa kabisa, hajui namna ya kutafuta vyanzo vya mambo, hana uwezo wa kutafakari, hili nalo ni tatizo kubwa ambalo litapelekea kujitokeza kwa tabia mbaya nyingi, kwa sababu kama tulivyoeleza kwamba akili moja ya kazi yake ni kutenganisha hili zuri na hili baya. Maana yake kwamba hili nikimfanyia huyu atanufaika, na hili nikimfanyia huyu atakasirika au ataingia katika madhara. Tuchukue mfano, mtu amekosea. Akili inatakiwa ichunguze na itafakari namna gani nimrekebishe arekebishike, na njia gani nikiitumia atayaongeza yale madhara yenyewe. Kwa sababu si kukemea peke yake, namna ya kukemea ndiyo inaweza kumfanya mtu aondokane na yale makosa. Lakini kuna namna nyingine ukiitumia, yule anafanya kukomoa, sasa ndo anafanya kweli. Kama alikuwa anafanya kidogo, sasa ndo anaongeza kweli kweli.
Kwa akili ni kazi yake kujua njia ipi sahihi nzuri na njia ipi mbaya. Hiyo ilikuwa ni nguvu ya kwanza. Nguvu ya pili ni nguvu ya hasira. Nguvu ya hasira nayo ni nguvu ambayo inaweza kutengeneza tabia kama itatumika vizuri. Na nguvu ya hasira ya wastani, hasira nzuri, kazi yake ni kutengeneza ulinzi na tahadhari. Hasira ya wastani kazi yake ni kutengeneza ulinzi na tahadhari. Maana yake mtu anapokasirika kwa mabaya yaliyotendeka, ni kwamba anatengeneza tahadhari hayo mabaya yasitendeke. Na mtu anapokasirika, maana yake anaweka ulinzi kwamba watu wasimchezee, wasimshawishi kuingia katika maovu. Kama nguvu hii haipo kabisa, ikawa mtu yanafanyika mambo mabaya anafurahi, anashawishiwa katika mambo mabaya anafurahi, maana yake ni kama anatoa kibali cha kuendeleza huo ushawishi au kuyaendeleza hayo mabaya. Kwa hivyo hasira zinahitajika, lakini ziwe ni hasira za wastani ambazo zitatengeneza ulinzi na tahadhari. Kama hakuna hasira kabisa, maana yake ni namna ya kuruhusu yale mabaya yaendelee kufanyika. Kwa hivyo kumbe tunaweza kuona miongoni mwa sababu zinazopelekea tabia mbaya kuendelea ni kwamba hakuna hasira. Hasira hazipo ambazo zingetengeneza ulinzi na zingetengeneza tahadhari. Mtu akawa anajifikiria mara mbili kwamba nikifanya hivi kwa hasira hii naweza nikapoteza hiki na hiki. Kukosekana kwa hasira na watu wakawa baridi moja kwa moja ni chanzo kilichoruhusu kuenea kwa tabia mbaya. Lakini endapo hasira hii itapindukia, ikawa hasira imekuwa kubwa mno mpaka ikapata jina la nafsi, maana nafsi ni hasira iliyopindukia, sio hii ya kawaida ambayo inaifanya akili ifanye kazi yake. Hasira ikipindukia nayo italeta madhara zaidi. Na tunashuhudia pale ambapo wakemeaji walitumia hasira kubwa zaidi, wakashindwa kuchunga mipaka kwamba hawa labda ni wafanyakazi, huyu ni mwanangu, huyu ni mke, huyu ni mume. Eti kwa kuwa amekosewa, ile hasira ikachukua nafasi yake ikawa kubwa zaidi. Tumeona na kushuhudia mifarakano ikijitokeza. Watu wengi wameacha kazi, tena watu muhimu sana, lakini kwa sababu walifanya makosa ya kibinadamu, namna ya ukemeaji haukuchunga mipaka, ukawa ni ukemeaji wa kudhalilisha. Kumbe huyu ni mfanyakazi muhimu, au huyu ni mwanao tu, kakosea, lakini bado atahesabika ni mwanao. Itafika wakati yeye atakulea wewe. Kwa hiyo itakiwa uchunge mipaka kwamba huyu ni mwanangu. Kwa hiyo hata nikikasirika bado yeye atakuwa na nafasi ya kunihudumia mimi. Kwa hiyo nikasirike vipi? Hasira ambayo itamtengenezea tahadhari na mipaka. Kwa hiyo kushindwa kuchunga mipaka ya hasira, hasira ikawa kubwa zaidi, imepoteza watu muhimu kweli kweli. Na kwa wakati huo mtu hajali, potea mbali, wanasema tutapata mwingine. Kama mtoto tutapata mwingine, atakuwa kama yule. Ndio swali la kujiuliza, huyu mwingine utakayempata ni kama yule au huyu ni mwingine anakuja kukuangamiza wewe? Yawezekana ukampata mtoto kumbe amekuja kuwa adhabu kwako wewe, hufahamu. Ni kwa sababu ulimpata wa kwanza ukamchezea, sasa unapewa wa pili kama adhabu. Kwa hiyo nguvu hii nayo yataka kuidhibiti sana.
Kwa hiyo kumbe kuna uwezekano mkubwa wa tabia mbaya kuendelea kwa msingi huu wa hasira. Ikitumika vizuri, tabia njema zitadhihiri. Ikikosekana kabisa, tabia mbaya zitapatikana. Na ikiwa hasira ni kubwa mno ambayo haichungi mipaka, pia tabia mbaya zitapatikana. Nguvu ya tatu ni nguvu ya matamanio. Nguvu ya matamanio nayo ni nguvu muhimu sana sana katika kuboresha tabia za watu. Na katika elimu ya nafsi wanasema matamanio ndiyo yanayotengeneza muonekano wa mtu na nidhamu na adabu. Ili muonekano wa mtu uwe mzuri na awe na nidhamu katika utendaji wake, awe na adabu, mfuatiliaji mzuri, ni lazima awe na matamanio. Yaani katamani kupata kitu. Kisha tamani kupata kitu kwa mwenzio, kule kutamani kwako ndio kunakotengeneza muonekano wako kwake. Mtu aliyetamani kupata radhi za wazazi wake, mfano mtu aliyetamani kupata radhi za wazazi wake, yale matamanio ndiyo yanatengeneza muonekano wake kwa mzazi wake. Anakuwa na muonekano mzuri, anakuwa na nidhamu nzuri, anakuwa na adabu nzuri, kwa sababu ana matamanio ya kupata radhi za wazazi wake. Yule mwenye matamanio ya kufikia hatua ya juu ya kupata sifa nzuri katika kazi yake, ana matamanio hayo kwamba nataka nipate sifa nzuri katika kazi yangu, niwe mfanyakazi bora. Matamanio hayo yakimuingia, nataka kuwa mfanyakazi bora, ndiyo yatakayotengeneza nidhamu yake. Nidhamu yake itakuwa nzuri, muonekano wake kwa wafanyakazi wenzake, kwa bosi wake utakuwa mzuri. Endapo mtu atakosa haya matamanio, yeye anafanya zake tu, hatamani chochote, iwe ni kwa mzazi wake, iwe ni kwa bosi wake, yani yeye yupo yupo tu, hana matamanio yoyote. Hili linaharibu muonekano. Atakuwa na muonekano mgumu, sababu hana anachotamani kwa yoyote. Kwa hivyo kukosekana kwa matamanio kuna haribu muonekano wa mtu, kuna haribu nidhamu ya mtu, kuna haribu adabu na utaratibu ambao alitakiwa mtu aufate. Na kwa eneo hilo pia wanasema matamanio yakikosekana kabisa, yawezekana huyo mtu hana afya ya akili. Unatakiwa uwe na matamanio, yakikosekana ni mtihani sana. Kinyume chake, endapo matamanio yatazidia, yamezidia juu ya kiwango, yamekuwa makubwa sana, haya matamanio yataamsha pupa ya kupatikana vitu, yaani anataka mtu apate kwa haraka, kwa sababu matamanio yamekuwa ya juu sana, makubwa kweli kweli. Anataka kile alichokitamani, zikipita siku tatu, wiki, au yamekipata. Matamanio hayo ndiyo yanaanzisha safari ya wizi. Mtu anakuwa na tabia mbaya sana, haridhiki, kwa sababu matamanio yake yamekuwa makubwa sana. Kwa hiyo kuna haja ya kuyakagua matamanio, yakikosekana kabisa ni mtihani mkubwa. Yanatakiwa yawe ya wastani ili yakutengenezee nidhamu na muonekano mzuri. Lakini matamanio yakiwa makubwa sana yanatengeneza pupa na kutaka vitu kwa haraka, na hatimaye utaingia katika tabia mbaya sana. Na mwisho wa tabia mbaya ima itakuwa kufukuzwa, au utajikuta huko jela, au ukapata mitihani katika mitihani mingine. Hiyo ni nguvu ya tatu ambayo itakiwa uifuatilie ili kuhakikisha tabia zako zinakaa uzuri. Kama ulikuwa na mimi kuanzia kule mwanzo mpaka hapa, tuchukulie mfano wa huyu ambaye matamanio yake yamezidia, yamepindukia mpaka.
Huyu ndio mwepesi wa kuiga mambo mabaya, kwa sababu akimwona mwenzake labda akanunua kitu kizuri, tayari matamanio yake ni ya juu sana, na yeye anataka kile kitu akipate kwa muda mchache. Ni rahisi kuiga mionekano, kuiga watu wabaya ambao wanafanya mambo mabaya kwa ajili ya kujipatia kipato. Ni rahisi kuiga, ni kwa sababu matamanio yake yamekuwa ya juu sana. Lakini kama yangekuwa ya wastani, yangeweza kusimamiwa na akili, na akili ikatoa muongozo kwamba umeshatamani njia gani uipite ili uweze kuyapata hayo matamanio, angekuwa na nidhamu, angejiwekeza taratibu taratibu, na hatimaye angepiga hatua kimaendeleo na heshima yake ikawepo. Nguvu ya nne. Nguvu ya nne ni nguvu ya mbinu. Nguvu ya mbinu hii inataka kufanana na nguvu ya akili. Nguvu ya mbinu ikiwa ni ya wastani, nguvu ambayo kazi yake ni kumtambulisha mtu udanganyifu unaojitokeza, vitimbi vinavyojitokeza. Mtu anakuwa mjanja wa kukwepa mitego mitego. Hii nguvu nayo inahitajika. Kama utaikosa hii nguvu ya mbinu ambayo inakufanya utambue udanganyifu unaojitokeza, ujanja, hila zinazotengenezwa, ukaweza kuzistukia kwamba hapana, hii hapa, huu mtego. Ikikosekana, basi wewe utakuwa ni sehemu ya mavuno ya wengine. Wewe utakuwa unaambiwa tuweka saini hapa, unaweka saini. Wewe utakuwa unaambiwa tufanye hivi, unafanya, na hatimaye unajumuishwa kwamba na wewe umeiba, saini yako hii hapa. Kwa hiyo inahitajika mbinu hii au nguvu hii ya mbinu ili kukudhibiti kitu gani ufanye na kitu gani usifanye. Ikiwepo kwa uwastani wake, inasaidia kutengeneza tabia njema. Lakini ikipindukia, hii nguvu ikawa kubwa zaidi na ukashindwa kuidhibiti, nguvu hii inakupeleka kwenye utapeli. Na utawakuta matapeli wengi wana nguvu hii, wana uwezo mkubwa sana wa kukudanganya, kwa sababu wana nguvu hii kubwa, na wewe ukadanganyika na ukajikuta una tabia mbaya. Wezi wa kwenye madaladala wana nguvu hii. Unaweza ukajipanga vizuri kwamba kwa mpango huu nilivyojipanga siibiwi, na siku hiyo ndio unaibiwa kirahisi kabisa, kwa sababu wana uwezo mkubwa wa kumfahamu mtu mwenye pesa. Hii nguvu imekuwa kubwa, kwa hiyo inatakiwa ibaki katika ule uwastani wake. Nguvu hii ikishakuwa kubwa, hebu idhibiti pia kwa imani. Muogope Mungu wako. Ukiwa na imani barabara, basi pamoja na ukubwa wa hii nguvu unaweza ukaitumia vizuri na isilete madhara. Wataalamu wa elimu ya nafsi wanasema nguvu hii ya mbinu inapokuwa kubwa, wanasema kuna wakati mtu anabakia yeye na Mungu tu, yaani watu wote ameshawazidi ujanja wote, kisha mdanganya huyu, kisha mdanganya, njia zote zimebaki sasa yeye mwenyewe achukue tu ule mzigo, amebaki yeye na Mungu. Kama alikuwa na imani, anaona kabisa hapa nimebaki mimi na Mungu, yaani hapa natakiwa nimzidi Mungu nichukue mzigo. Kama angekuwa na imani angeacha, sema hapana, Mungu hapa siwezi kumzidi, basi. Lakini kama imani huna na watu wote tayari wameshakubali kwa mapito hayo, hiyo sawa, hiyo sawa, wameruhusu wote, umebaki wewe na Mungu, na imani huna, mzigo unaondoka. Lakini kama imani unayo, utauacha mzigo, umuogope Mungu. Turejee katika nafasi ya imani katika kuziboresha tabia zako. Tumezipitia nguvu nne.
Ambazo zinachangia kutengeneza tabia zetu. Tuzifuatilie kwa umakini na tuone namna gani tunaweza kuanza safari ya kujidhibiti, kwa sababu masala ya tabia si masala rahisi, si masala machache kwamba miezi miwili mitatu ni maisha. Masala ya tabia ni masala ya maisha, yanatakiwa umakini, ufuatiliaji mzuri, na hatimaye unaweza ukafikia, kwa sababu yako kileleni. Ukishakuwa na tabia njema ndio basi umeshapatia maisha, na ukikosa tabia njema ndio umeshaharibu maisha. Unaweza ukawa una elimu na ukawa unafanya kazi nzuri, lakini kwa kukosekana kwa tabia njema ukajikuta unaharibu maisha yako. Tunamwomba Mwenyezi Mungu kwa haya machache kwa leo atuhifadhie na tuyafuatilie, na Mwenyezi Mungu atusaidie.
Ongeza makofi, ongeza makofi tena, ongeza makofi tena, ongeza tena makofi, ongeza makofi.